Soka nchini Hussein Mohamed leo aliongoza wajumbe wa FKF katika mkutano wa baraza la magavana ambapo viongozi hao walijadili namna ya kuimarisha ushirikiano kati ya serikali za kaunti na matawi ya FKF humu nchini. Majadiliano hayo yalilenga kubuni ushirikisho utakaoharakisha maendeleo ya soka la msingi kupitia ukuaji wa vipaji, kuboreshwa kwa miundombinu ya soka na kupanua nafasi za wachezaji chipukizi kote nchini. Ushirikiano huo unalenga kuwezesha matawi ya FKF kushirikiana karibu na serikali za kaunti.
This is the biggest sport in the world and also the biggest sport in Kenya. And we need to now make deliberate investment in building and growing this sport. His Excellency, the President, Dr. William Samoei Ruto, over the last couple of years has shown intent in supporting sports by building and the construction of the requisite infrastructure across the country. We have almost 30 facilities now that are under construction in this country, and that takes care of the hardware issue. After that, we need, as FKF, together with the county governments, to build on the software, and that is the leagues and competitions that we intend to work on together to ensure that we commercialize football in a sustainable manner.
We all work together from the grassroots, and the counties are a very important cog in the wheel of administration in this country. There's nothing you can do in this country without counties. Usidanganywe. Because sisi ndio tuko huko chini na wananchi. Kwa hivyo tukifanya pamoja sisi na national government na FKF na private sector. Na kuna private sector ambayo inaweka pesa kwa sports. Unavyojua kama tuseme hii mambo ya Chapa Dimba inakuwa supported na Safaricom. So we all need to work together, and we believe what we are doing will help, right? Together with what everyone else will be